Kuhusiana na suala la maombi siku ya leo kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya maisha yetu. Suala la maombi limekuwa ni changamoto sana kwa vijana wetu wengi au kwa watu wengi wenye mahitaji mbele za Mungu, kwa sababu maombi ndio ufunguo wa kupata mahitaji tulionayo kwenye maisha yetu. Na kuna maandiko mengi yanazungumza juu ya maombi, lakini nataka tusome andiko moja katika kitabu cha kwenye Zaburi ya 2 na ule mstari wa 8 inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na dunia kuwa miliki yako. Maana yake ni nini? Utapata urithi kwenye umuombe Mungu naye atakupa mataifa kuwa urithi. Maana yake mataifa kuwa urithi, maana yake utapata watu wa kuweza kukutumikia kwenye maisha yako. Anakuambia atakupa mataifa kuwa urithi wako, kwamba kuna watu duniani watakutumikia, kuna watu watakutumikia katika mahitaji yako, watakutumikia katika mahitaji ya kila siku, watakutumikia katika mahitaji yako kuanzia ujana wako mpaka uzee, watakutumikia. Lakini pia nasema na dunia utakuwa miliki yako na utatawala duniani. Maana yake utaenda kila sehemu ukiwa kama mmiliki uliopewa na Mungu, uliopewa na Mungu. Kama Mungu alichokuahidia toka na kuumba na kwambia ukamiliki, na utaenda kumiliki vitu ambavyo Mungu amekupatia. Kwa nini nakukumbusha juu ya andiko hili? Ni kwa sababu katika andiko hili ndani yake kuna ukumbusho au kuna namna kukumbushwa katika ile agizo kuu ambalo umepewa na Mungu katika kwenda kumiliki. Amen. Kwamba Mungu anataka wewe uombe na katika maombi yako kuna majibu. Sasa kuna kitu nataka niwashirikishe vijana wenzangu ama watumishi wa Mungu. Unapoenda mbele za Mungu kuomba, najua una mahitaji. Sio kama una mahitaji. Najua una mahitaji. Hebu nenda mbele za Mungu kaombe. Halafu msikilize Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Anataka ufanye nini ili uweze kupata hiyo miliki. Mungu anataka nini kwako? Umeshamweleza Mungu kile unachokihitaji. Lakini je, Mungu anahitaji nini kwako? Kwa upate muda kuelewa nini anachokihitaji Mungu ili ukifanye. Na atakachokwambia Mungu ndicho anachopaswa kufanya. Si vyema kwenda mbele za Mungu na kutoa malalamiko na kuwa na maombi ya malalamiko mbele za Mungu, halafu hayana tija yoyote. Huwezi kupata majibu yake. Lakini nenda mbele za Mungu ukiwa unajua unachokihitaji, ukapeleke maombi yako, muombe Mungu naye atakupatia majibu yako. Najua tuna mahitaji mengi ambayo tunatamani kuona Mungu akiyafanya katika maisha yetu, akitoa majibu ya maisha yetu, majibu ya maombi yetu. Na majibu ya maombi yetu yapo kwa Mungu pekee. Na ndio maana kazana kusema kwamba tujitahidi katika kuomba mbele za Mungu, maana katika maombi yetu ndipo kulipo na majibu. Katika maombi yetu kuna majibu. Mungu ndiye jibu. Na katika hayo tukiyatambua vizuri, tunaweza kuongeza imani yetu. Tunaweza kuongeza imani yetu. Kwa hiyo napenda sana niwatie moyo katika hilo swala. Iwe ni viongozi wa kanisa, iwe ni kijana, iwe ni mtu yoyote, unapokuwa unahitaji kwa ajili yako ama kwa ajili ya mtu mwingine ama kwa ajili ya familia, jitahidi kudumu katika maombi. Jitahidi kudumisha maombi ndani yako, sababu katika maombi kuna majibu. Katika malalamiko kuna mafadhaiko, lakini katika maombi kuna majibu. Pelekee Mungu maombi naye atakujibu. Barikiwa sana.